Ni masaa machache yamesalia kwenda kushuhudia mchezo mzuri mwingine wa kombe la CRDB kati ya wenyeji Young Africans na timu ya Songea United. Ni mchezo wa aina gani? Tutatazama baada ya dakika 90 kuanza. Tafsiri yake hizo ndizo zitatupa testi, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea kikosi na mchezo pia, naye ni hasa ambacho tunakitarajia kwenye huo mchezo. Niko naye hapa Florence Mwamba kweli kweli, utakwenda kusikia yale madini mazito kutoka kwake, lakini wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Tannice Pool Table, kampuni bora bomba nzuri kweli kweli ya Kitanzania inazalisha na kusambaza pool table nzuri za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora. Ukiwa unatokea Buguruni ama Tabata, ukishuka pale Mabibo Hostel nyuma ya kituo ndipo ambapo inapatikana ofisi nzuri, na hapo utapata bidhaa bora kutoka Tannice. Usiende sehemu nyingine ukaenda kupigwa unanunua pool table, ukipanga zile kete zina amia upande mmoja, yani uwanja uko stable, uwanja unainama. Kwa nini uteseke wakati sisi tupo? Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini, Odo Nuru anaipitisha ili uweze kujipatia bidhaa bora. Florence, mambo yanasemaje ndugu yangu?
Mambo yanaenda Sisco.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, ndio maana tuko hapa.
Uzima upo na hulalamiki eh?
Ah, silalamiki, labda baridi tu hii.
Sawa. Hali ya hewa ni kawaida kubadilika, na sisi tunawasihi vijana muwe wavumilivu kwenye hali ya hewa hii mpaka pale Mungu atakapowapa kibali cha kuwa wakubwa.
Eh, eh. Inapaswa kuwa makini sana na hii hali ya hewa.
Msije mkaharibu familia. Unajua kuharibu familia, unaweka hapa mtoto pale.
Eh,
Muwe wavumilivu mpaka Mungu atakapowapa kibali kama sisi kaka zenu.
umeanza kunimotivate sasa.
Yes. Bana, tutazame mchezo huu ni mchezo wa aina gani? Zitakuwa dakika 90 za aina gani kwa mizania ya timu zote mbili, kabla hatujakwenda kutazama kikosi cha Yanga ambacho unakiona kitakwenda kupambana na Songea United.
Mm. Songea United ni moja ya timu nzuri sana Songea. Pengine tunaweza tukaizungumza Songea kuliko kuizungumza Young Africans kwa sababu Young Africans tumekuwa tukiishuhudia mara kwa mara.
Very sure.
Bali enough ni kwamba timu hizi za daraja la, nikimaanisha championship, ni timu ambazo hatupati nafasi ya kuziona kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia hizi timu zingine za ligi kuu ya Tanzania bara.
Okay. Ndio.
Kiuhalisia tu, ukienda kutazama mchezo lazima useme ni mchezo ambao utatawaliwa na timu moja kudominate zaidi game, kama ambavyo tunafahamu ya kuwa Young Africans wamekuwa bora zaidi na uwezo ukalinganisha na kiwango ambacho Songea United wako nacho.
Okay. Iswadakta.
Songea kwenye msimamo wa ligi ya championship wako nafasi ya 4.
Ndio.
Nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo 24, wameshinda michezo 11.
Yes.
Wamedraw michezo 6 na wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo 6. Ni takwimu ambazo ndivyo tunaweza tukazitumia kufanya analysis.
Okay.
Mimi nimekwambia tuwazungumzie Songea, tuachane na Young Africans au tunaweza tukaja kufinalize now.
Ndio.
Songea United
Young Africans naweka koma hapo. Young Africans tutakuja kutazama kwenye kikosi chao kwa sababu lazima tuwape kikosi.
tuwaweke pembeni kwa sababu kwenye kikosi chao, kwa sababu ni timu ambayo tunaiona kila siku na kuizungumza.
Yes. Twende hapo hapo kwa Songea.
Songea United ni timu ambayo wako vizuri sana kwenye kujilinda, lakini pia kwenda kushambulia.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi watakumbana na changamoto ya kukutana na timu ambayo iko bora zaidi yao mara nyingi zaidi.
Yes.
Sawa. Nini ambacho wanaweza wakafanya Songea United kupata matokeo? Ni mambo mawili tu.
Okay.
Kwanza, kucheza kwa nidhamu kubwa sana.
Swadakta.
Mbili, kuhakikisha wanajiandaa kwa physical game, nikiwa na maana ya kwamba wajiandae zile battle to battle kama game inaweza ikahitaji zaidi fiziki ya wachezaji. Lakini jambo lingine ni kuwa discipline kubwa sana itahitajika wakati wa kujilinda, hasa ambako Young Africans watakuwa wana umiliki wa mpira. Kitu ambacho kitawapa matokeo wao kushinda, mambo mawili: moja, kushambulia kwa counter attack; mbili, kutumia mipira set pieces.
Ndio.
Faida wanaweza wakaipata hapo. Sasa swali la kuja kushambulia kwa counter attack itakuwa ni wana wachezaji wenye kasi ambao wataweza kutumia space ambazo Young Africans wataweza kuziacha.
Ndio.
Swali litakuja hapo.
Okay.
Mnaweza kupishana na Young Africans kwa maana ya kwamba mtakapowapora mipira mtaweza kufika kwenye lango la Young Africans. Tunarudi nyuma, mtaacha idadi ya wachezaji wangapi? Kwa sababu Young Africans ina faida ya wachezaji ambao ni wazuri kwenye kushambulia, ni wazuri kwenye kulinda, kurudi kujilinda.
Yes.
Ukiangalia nyuma, wana Israel Patrick Mwenda, Shadrack Boka. Anaweza akacheza katikati, ila anaweza akacheza pembeni. Ila kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji matokeo, lazima tu Hamidi atamweka pembeni kwa ajili ya kupata matokeo.
Okay.
Sasa swali litakuja, Mnaweza mkapata counter attack mkaenda kushambulia.
Sawa.
Mna idadi ya wachezaji wangapi watakwenda kushambulia? Kwa sababu faida ya counter attack lazima muwe mna faida ya wachezaji zaidi ya mmoja mbele, nikiwa na maana wawili au watatu, na hata wawili ni wale ambao wana kasi kwamba wanaweza wakafika haraka kwenye lango la mpinzani wenu. Nikurejeshe game ya jana ambayo Simba walikuwa wanacheza. Uliona namna gani ambavyo once walipopoteza mpira hapo hapo jamaa akaenda akashoot. Kwa uthubutu kama huo pia unahitajika. Swali litakuja, mna aina hiyo ya wachezaji ambao wataweza kufanya jambo kama hilo? Lakini nimekueleza pia issue ya discipline itakapofika swala la kuweza kujilinda.
Okay.
Lazima wajiandae kisaikolojia kwa hilo. Usitegemei kuona kama watakuwa wanapishana sana na Young Africans.
Ndio.
Hilo litawapa ugumu sana kwa wao kuweza kupata matokeo zaidi, wanaweza wakajikuta wanafungwa idadi nyingi sana ya magoli.
Ndio. Okay. Sawa.
Katika kujilinda, naamini watafanya jambo moja tu kubwa, low block kwa asilimia kubwa. Maana ya kwamba watakuwa na zaidi ya wachezaji watano, wanne pamoja na mshambuliaji mmoja ambaye atabaki katikati endapo timu itakuwa imepoteza mpira.
Sawa.
Hii linaweza likawapa changamoto Young Africans.
Okay.
Kikubwa ambacho kitatakiwa kufanyika ni kwamba marking sahihi na wachezaji kuwa katika position sahihi wakati mnatumia aina hii ya mfumo. Low block inaweza ikawa na faida kama mtaamua kutekeleza kile ambacho walimu wamewaelekeza kuhusu low block.
Yes. Sawa.
Lakini kama mtakuwa mnafanya kwa kukabia macho, yani mchezaji ananyumbulika, anafanya anachojisikia mpaka ana shoot, mmemwangalia, hiyo sio faida ya low block.
Okay.
Pengine hapa inaweza ikawapa ugumu sana Young Africans. Lakini ambacho tutakishuhudia pia kwenye mchezo ni kwamba Young Africans watakuwa wana struggle sana kupata goli la haraka, nikiwa na maana ya matokeo ya haraka ambayo yatafanya game iweze kurelax. Game itakuwa na pressure kama Yanga hawatopata matokeo ya haraka, na hili wanapaswa kuweza kujiandaa nalo. Sasa turudi kuwachambua Young Africans. Unaona nimeanza kushift sasa, natoka kwa Songea narudi kwa Young Africans.
Kwa Young Africans.
Yanga yani kama ambavyo tumezungumza, kila mtu anajua mfumo ambao Young Africans wamekuwa wakiutumia. Always ni mfumo wa 4-2-3-1 ndio ambao mwalimu amekuwa akiutumia sana, japokuwa kuna baadhi ya mechi amekuwa akibadilisha mifumo kwa lengo la kuitumia kwa ajili ya michezo inayokuja, lakini amekuwa akitumia sana 4-2-3-1.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu faida ya kuwa na viungo wawili katikati ambao watakusaidia katika kutuliza mashambulizi wakati timu inashambuliwa, lakini pia kuongeza kasi ya mashambulizi wakati timu inakwenda kushambulia.
Yes. Yeah. Sawa.
Songea watakutana na changamoto kubwa sana kutokana na idadi ya washambuliaji ambao Young Africans huwa wanakuwa nao, hasa linapofika swala la kwenda kuwashambulia.
Ndio.
Huwa inakuwa na zaidi ya wachezaji wa saba mbele, nikiwa na maana nyuma wanakuwa center midfielder wawili.
Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukimuona Jobu pamoja na Baka, japokuwa hatutowaona kwenye mchezo, lakini katikati anabaki holding midfielder mmoja.
Sawa.
Kwenye mchezo kama huu, saikolojia ya wachezaji wa Young Africans ni wote utakuwa tunawaona wakisogea katika eneo la mbele, sawa, kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini nyuma kunaweza kutakuwa na wachezaji wawili tu ambao watakuwa wanajiandaa in case for any counter attack ambayo Songea United wanaweza kuipiga.
Okay.
Kwa hiyo Songea psychologically wanapaswa kujiandaa ya kuwa tunaenda kukutana na timu ngumu, ila hawapaswi kuweka au kutilia maanani ya kwamba tunaenda kufungwa au tunaenda kucheza naye atadominate mpira kwa asilimia kubwa. Hapana. Psychologically mnatakiwa kujiandaa ya kwamba na sisi tunaenda kucompete. Haya ni mashindano ambayo hayahitaji alama tatu.
Yes.
Inahitaji ushindi, hata goli moja tu linahitajika ili muweze kwenda hatua nyingine.
Okay.
Mfumo ambao pengine wanaweza wakautumia kwa ajili ya kupata matokeo dhidi ya Young Africans 4-3-3, nikiwa na maana ya kuwa kutengeneza idadi nyingi ya wachezaji wakati unashambulia, lakini pia wakati pia unajilinda. Nafikiri hiyo inaweza ikawasaidia.
Okay.
Lakini je, application ya hiyo mfumo unafiti kwa aina ya wachezaji ambao mwalimu unao? Ukiona hauna, ukiangalia na mpinzani wako naye kwenda kukutana naye, basi angalia mfumo ambao utakuwa unakulinda zaidi, lakini pia utakupa faida endapo utakuwa na mpira, au nikiwa na maana wakati unakwenda kumshambulia mpinzani wako. Sisi
Ndio. Bana Florence Lenatus huyo amejaribu pia kudunda dunda kutazama mchezo huo wa Young Africans na Songea United. Ni mchezo wa aina gani kiufundi umepata kumwelewa na nini hasa ambacho anatakiwa wafanye timu zote mbili kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini Florence, tumalizie kwa kutazama kikosi cha Young Africans ambacho nahisi mwalimu akiingia nacho basi kinaweza kikawapa furaha wananchi.
Young Africans ina utajiri wa wachezaji wengi sana.
Okay.
Mimi juzi, kama unakumbuka, wakati tunafanya analysis kwa ile game dhidi ya Singida Black Stars, nilikwambia eneo ambalo mashabiki wa Yanga wanapaswa kuliangalia vizuri zaidi, achana na eneo la goalkeeping, ni eneo la kiungo cha Young Africans.
Yes. Sawa.
Tumekuwa tukizungumza kwamba asipokuwepo Khalid Aucho ni ngumu timu kupata matokeo, na sasa hivi hayupo kwenye mchezo.
Sawa.
Una Jonas Mkude, lakini pia una Sure Boy, lakini pia una Sheani ambaye Kwenye ule mchezo wa Singida tuliona mwalimu anamweka
Ndio. Na alifanya vizuri.
anacheza pembeni. Jonas Mkude pamoja na Sure Boy wana vitu viwili tu. Ni wachezaji ambao ni wazoefu katika kila aina ya mashindano ambayo mwalimu unaweza ukawaweka. Jambo la kwanza. La pili, wanaweza kucheza aina zote za game, nikiwa na maana ya kwamba physical game, lakini pia game ambayo haihitaji kutumia nguvu nyingi sana. Cisco, kwenye eneo la kiungo unahitajika kupata holding midfielder mmoja ambaye atakuwa anatumia akili lakini pia kutumia nguvu sana. Naomba nikupe mfano mzuri sana, unaweza kuwa tunatoka nje ya mada.
Okay.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa hawafurahishwi na kiwango cha Fernandez Mavambo.
Mavambo, yes.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mavambo ana shida moja, anatumia zaidi akili kuliko nguvu. Baadhi ya game ambazo zinaonekana zinahitaji uwe na nguvu katikati. Ndio maana watu wanamsifu Yusufu Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Ndio hiyo tofauti. Ndio maana unaona kuna muda watu wanasema kwa nini umemuingiza Mavambo umewaacha wachezaji. So tunarudi hapa.
Yes.
Sure Boy pamoja na Jonas Mkude wanaweza kufiti kwenye aina hiyo ya game, lakini pia wana faida endapo kama timu itakuwa inakwenda kushambulia.
Yes.
Wana faida wakati timu itakuwa inashambulia. So kwenye eneo la nyuma kuna Chadrack Boka, ni mzuri kwenye kasi, na nimekwambia kuwa kwenye mchezo la to expect tu kuwa mwalimu atamweka pembeni kwa sababu atamtumia ili kuweza kupata matokeo.
Yes.
Israel Patrick Mwenda, lakini pia wana Bakari Nondo Mwamnyeto, bado hatujajua taarifa zake kwa sababu taarifa ya mwisho tuliipata ya kuwa ana matatizo ya kifamilia, so hatujapata updates husika kwamba tunaweza tukamuona pia kwenye mchezo husika. Lakini pia katikati nimekwambia mimi ningekuwa Ahmed ningemweka Sure Boy pamoja na Jonas Mkude kutokana na sifa hizo.
Ndio.
Lakini pia una Sheani, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, nafikiri ni muhimu kwa hizi game yeye kuweza kuwepo uwanjani. Post 9 atakuwa na faida kubwa sana endapo timu inashambulia, lakini wakati timu inashambulia utakuwa unamuona anarudi katika eneo la kiungo kuja kusaidizana na viungo wao kwa ajili ya kuilinda timu. Nafikiri ni hivyo tu Cisco. Kikubwa ambacho tumalizie, tu generalize, labda mtu anaweza kama ametusikiliza kwa upana sana akataka sasa tumueleweshe. Kiukubwa ni kwamba ni mchezo ambao tunategemea timu moja kuweza kudominate zaidi mpira kuliko mpinzani.
Okay.
Labda surprise atatupa Songea United, namna gani ambavyo mwalimu atakuja na approaching yake kuangalia jinsi gani anaweza akawafungua Young Africans kufika katika lango la Young Africans. Matumaini yetu makubwa ni kuwa Songea, Young Africans ndo atafika zaidi kwa Songea kuliko Songea kufika kwa Young Africans.
Kwa Yanga. Yes.
Kwa hiyo utamu wa game unaweza ukaja hapa, lakini wajiandae kisaikolojia, physical game, lakini pia wajue namna gani watacheza kwa discipline kubwa sana, kwa sababu Young Africans ina kikosi bora sana kuwazidi wao, tuseme zaidi wana kuwazidi wao.
Ndio. Sawa. Bana Renatus amemaliza hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma kamera kwa Odon Nuru. Wakati mwingine pia tutakutana hapa hapa Data Sports. Cha kufanya endelea tu kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa heri.